Alexander TV for professional update.
Yeah.
The Boss Lady.
Boss Lady ndo alikuwa mpenzi wangu. China mara ya kwanza kipindi nilikuja huko sinitongoza. Kipindi yeye akawa ameniambia subiri, subiri Ivory Simba sijui aende Marekani. China nampenda sana mwanangu.
Hausi kama hili swala la Mchina kuchukua ujauzito wako itamuaffect sana Mstela kule Ivory. Lakini wewe na Mchina sasa hivi mawasiliano yako vizuri. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G, na leo kwenye screen za Alexander TV Online nimekuletea Nazda Boy au sio? Ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa kwa USA, pia kwa hapa kwetu pia. Ni moja kati ya wasanii, pia ni sponsor wa wasanii au vipi? Na bila kusahau ni mme au ni shemeji yetu tena, mme wa Nandy wa Camp au vipi bwana? Yeah, inakuwaje?
Fresh.
Mama Isha vipi?
Kama kawa. Alhamdulillah.
Mwenyewe anasemaje?
Hapo fresh ndugu yangu, nafanyeje? Tunaishi, tupo.
Au sio? Umepoa.
Of course man. Ndo maisha yalivyo ndugu yangu.
Yeah, shemeji yetu anaendeleaje?
Sijui.
Haujui?
Sijui. I mean yes, in short, yupo fresh.
Fresh.
Yupo fresh.
Unasema hujui.
Si mke wangu nimemiss sana. Yupo fresh.
Uko fresh.
Yeah.
Una muda una naye.
Yeah, na muda mwanangu, nitoke US yuko mpaka huku na muda. Yeah.
Yeah. Vipi wa
Mimi nilikuwa nafikiria ni hawa pembeni hawa.
pembeni? Anasema US wa US anaendeleaje?
US yupo fresh kabisa, sema amenimiss sana, nimemiss sana fresh. Yeah.
Wa hapa kwetu.
Yeah. Sijui yupi.
Hujui? Nandy wa Camp.
Nyinyi hamjaona interview lakini. Mbona tumeongea kabisa na tukaweka wazi kwamba sisi wapenzi.
Yesu wapenzi.
Ilikuwa video shoot, tulikuwa tuna shoot tu.
Kwa ilikuwaje? Mbona kama ghafla sana? Tuliona mpaka maandalizi, sherehe, eh? Na wimbo ukaweka pale, ulimwendea mpaka studio, kumwimbia mama la mama.
Kwanza ukisikia ile nyimbo vizuri nimemtaja mke wangu, sema jina la mke wangu ndo kama hivyo. Lakini kwenye ile ngoma nimemtaja mama la mama mke wangu. Yes. Kwa sio yeye. Na kulikuwa video ambayo tulikuwa tunashoot mimi na yeye basi.
Alikuwa kama Vixen.
Yeah, pia nimeimba naye.
Mwimba naye.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa ni kitu gani ambacho mashabiki wafahamu kuhusiana na ile video?
I mean ni kwamba wanachukulia kwamba ndoa ilikuwa real lakini sio real, ilikuwa ni video. Ndo kama hivyo. Hamna ukweli wote pale, sijui wa ndoa wa nini haupo. Haupo ndugu yangu.
Ilikuwa ni video tu.
Yaani video tu, mbona vitu vya kawaida sana ndugu yangu.
Tutafika huko. Okay? Vipi kwanza kuhusiana na kazi zako?
Kazi zangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Sema imekuwa kama miezi 4 sasa. Siachii kitu, lakini pia ni kuhusiana kwamba nilikuja huku ilikuwa ni miezi 2 kwa sababu huku nimeshafanya kama kitu cha mwezi na nusu hivi. Kwa nategemea kurudi hivi ndo nianze kuachia sasa.
Anza kuachia.
Kwa yeah, kwa ahisi kwamba kila kitu ipo vizuri.
Au sio?
Yeah.
Lini utarudi US?
Siku hizi tu.
Siku hizi hapa.
Yeah.
Za usoni.
Yeah, nategemea kama mwezi wa 6 hivi narudi.
Okay. Okay, poa. Labda kazi ulizozifanya hapa ulishirikisha kina nani na nani au zilikuwa za pekee yako tu?
Kuna kazi za peke yangu, kuna kazi za shirikisho. Kama Nazda na P-Boy, kama Nyago na Nazda, kama Nazda peke yake, kama rais wa watoto.
Au sio? Rais wa watoto.
Yeah, yani yeah.
Nakubali sana.
Yeah, Nazda na Nandy.
Na Nandy wa Camp, mke wa Nazda.
Yeah, ushaona ndo kama hivyo, ndo list hiyo.
Yeah. Nakubali sana. Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G, na leo ni full story na Nazda Boy au Nazda sponsor tena wa wasanii hapa kwetu. Vipi kuhusiana kwanza na wasanii wako kwanza?
Wasanii wangu wapo vizuri, sema tu kwamba kuna issue ambayo imetokea kidogo ya kuhusiana na msanii wangu mmoja ambaye hayupo vizuri. Ndo bado tunamweka tu vizuri afu ngoma yao itoke ya pamoja.
Ya pamoja.
Yeah.
Anaitwa nani?
Huyo msanii anayezingua Siwezi nikamtaja, lakini yupo huko kwenye ma TV kama msanii wa mtu mwingine tena, ushaona?
Okay.
Yani yupo nimemsaini mimi, lakini ameshasainiwa na watu wengine.
Au vipi?
Kwa anazingua sana.
Anazingua sana.
Yeah.
Alikuwa Girls First.
Na bado sijui bado tumtaje yupo Girls First au la.
Yeah.
Yeah.
Au vipi? Kwa maana ashajiondoa pale.
Yeah. Yani sijui kama ndo kujiondoa kama ndo vipi, mimi sijaelewa.
Hujaelewa.
Lakini hilo swala labda ni la thanks ya kumuulizia vizuri.
Ya Frank.
Yeah.
Kwa Frank ndo alimsajili.
Inawezekana, yeah, sijui lakini.
Au vipi?
Yeah.
Unahisi alikimbia nini kule Girls First?
Hawezi akakimbia kule.
Au Makoto ndo vile?
Kule makoto hapo, lakini kitu ni kwamba unajua mwanamke mwenyewe huyo alikuwa ndo mpenzi wangu. Lakini alikuwa ndo mpenzi wangu, lakini badala ya mambo ya vitu vitu hii sijui mandoa ndoa nini yakawa ameboronga kidogo.
Alikuwa ndo mpenzi wako. Yeah. Au vipi?
Yeah.
Wivu ukawa unamsumbua.
Yawezekana, ila mimi sijui, yani hapa naropoka ropoka sielewi mwenyewe. Yani sijielewi naongea hata nini hapa.
Unaropoka ropoka.
Naropoka ndugu yangu.
Au vipi?
Yeah.
Hajui ni kipi kinakusonga. Hajui ni kipi kinakuchanganya mpaka unakuwa unaongea.
Yani naongea hata mambo ambayo hairuhusiwi kama kiongozi kuongea.
Au sio?
Yeah.
Sema ni vile uchungu wa msanii kuondoka.
Hajaondoka bado yupo, lakini ndo kama hivyo yani. Yani kwamba haeleweki, yupo huku yupo huku, haeleweki hatujui.
Kule ashatambulishwa tayari.
Lakini bado yupo huku sasa.
Au sio?
Yupo huku. Hata kama huku amesha, mimi naongea na kundi yake ya huku.
Yeah.
Anasema sijui kwa yeye huku wametoa habari kupeleka huku. Kwa yani haeleweki kiufupi.
Naelewa.
Yeah.
Au sio? Bye sana. Yeah. Labda tuzungumzie kitu, tuzungumzie issue fulani hivi kuhusiana kwanza na safari zako. Nazda sasa hivi ni kama tujue kwanza kitu fulani. Nazda ana miaka mingapi yes?
Nazda na miaka 12 US.
Kwa ulienda bado mtoto sana.
Sana tu ndugu yangu.
Unaenda miaka mingapi kule?
Nienda kule nikiwa na miaka 12 hivi.
12.
Yeah.
Sasa hivi kama 24.
Inawezekana pia.
Au vipi?
Yeah.
Na Nazda tukiangalia kwa vijana ambao walienda US, ni kijana ambaye anatoka US na kuja hapa kambini mara kwa mara. Labda kuna nini hapo mpaka US kambini, US kambini, matembezi yako wewe kambini sana.
Kwamba sikuenjoy kambi kipindi nilikuwa mdogo. Kama hivyo nilitoka hapa kuelekea US nikiwa mdogo. Kwa hiyo sikuenjoy kama nyinyi. Japo huku kuna tabu, lakini ile ujana wangu wa huku kambi, yani sijui.
Yeah. Au juu kama kambini kulikuwaje, kulikuwa raha gani?
Sijui. Kwa hiyo kulikuwaje nini, amna. Yani kwa ule udogo wangu tu, hata hiyo miaka 12 yenyewe ilikuwa bado ndo hivyo, akili bado ndo bado yani.
Yeah.
Ushaelewa. Kwa ujana wangu wote ulikuwa huko.
Yes.
Kwa ile kusema kwamba yani muda nipo huku lakini nani nilipozaliwa au kuia huko mbona kama sipaeleweki vile, inabidi nishuke nyumbani basi fresh.
Ndio karudi.
Ndio ikawa hivyo ndugu yangu.
Yeah. Unaonaje maisha US na huku?
Tofauti sana. Yeah, tofauti sana kwa sababu US ni sehemu ambayo tuseme kwenye nani hela nini unatafuta nini, sehemu nzuri sana.
Yeah.
Sehemu nzuri. Na hapa ni vizuri ukiwa na hela, ni vyema kabisa, kwa sababu kama huna hela kiukweli unahangaika, lakini ukiwa na hela unaishi vizuri sana, alafu unaipenda kambi.
Okay.
Na ukiwa na hela sidhani kama unaweza ukatamani kwenda Marekani. Sema haya mambo ya kichawi kichawi haya ya kishirikina ndio anafanya watu wengi mpaka wanaogopa kuishi kwenye kambi yao.
Ndio nazingua. Yeah.
Yeah.
Lakini hapa ni sehemu nzuri sana.
Yaani sehemu nzuri sana sana tu.
Au sio? Kwa hiyo ukiwa na maokoto hapa fresh mnaishi.
Wangekuwa eti kwamba hata wanaruhusu kujenga huko.
Yeah.
Mbona kama hapa ndo pangekuwa sasa ndo tuite kama ndo nini nani Dodoma.
Dodoma.
Pangejengwa hapa bro, pangejengwa sana.
Au sio? Mmoja kati ya watu ambao walikuwa na ndoto ya kujenga kambini lazima alikuwemo.
Alikuwemo na bado nimo.
Tajengaga tu.
Maana nimeshanunua masehemu. Unaona sijarizia.
Unajua?
Nitajenga tu yani kimabavu nitajenga mimi. Nini kama kuna kulipia Ni lazima nilipia, ila lakini nijenge na nyumba iwe yenye utofauti kidogo.
Sio. Watu wengi wana ndoto wakifika US malengo yao yote ni kujenga Kongo na nchi zingine. Lakini we kwa nini hapa kambini?
Kongo sipajui mimi. Hao wanaongelea Kongo wanajua Kongo. Na akiwa kijana kama mimi, basi ndugu zake au mama yake au baba yake ndo anamwambia jenga kule bana, jenga kule bana. Lakini kwa mtu anaye akili zake, mwanangu hawezi akafikiria kujenga Kongo, kwa sababu Kongo ni sehemu ya hivi vita muda kwa muda vinatokea bro.
Yeah.
Unaona Rwanda inawapiga kila siku Kongo kule.
Au sio?
Kwa ukijifanya wewe ndo milionea wa Kongo, basi utakuja omba.
Utakuja ufe.
Utakuja ufe.
Au sio? Lakini kambini fresh.
Utapoteza. Na kambini sio tu kwamba mimi najenga mimi naishi kambini.
Yeah.
Kwamba ni kujenga tu ijulikane kwamba hii sehemu ni ya mtu fulani basi.
Au sio?
Na hata nikiishi si nyumbani.
Yeah.
Yeah, ipo hivyo.
Nyama sana.
Yeah, lakini Dar es Salaam huko wapi Kenya jenga fresh utaeleweka, Mozambiki, Malawi, lakini sio Kongo ndugu yangu. Hamna uhuru kule.
Hamna au vipi?
Yeah.
Nakubali sana. Okay. Tuzungumzia sasa issue ya shemeji yetu Nandy wa Camp. Tuanze story mwanzo, ilikuwaje kama approach mpaka ikafikia hatua zika trend kuwa ilikuwa ni ndoa, lakini sasa hivi sio ndoa, ilikuwaje? Anza story mwanzo.
Yani ni kwamba Nandy nilimchukua kwa niaba ya kumsaini kwenye kundi. Yeah. Lakini ikatokea hivyo, kipindi nilikuwa Kigoma, tukakutana kule Kigoma na akani approach, tukawa tumeapproachiana kidogo. Tukawa tunazungumza pale. Baada ya kuzungumza ndugu zake pale ndo akaanza yeye shemeji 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 shemeji. Kwa wale wa Kigoma wale walivyoshuka kambini hivyo akashuka na ile kitu ya shemeji shemeji ile kumuona na mimi mara tunazunguka, you know, hayo mambo hayo ndo yaliyoleta ushemeji.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikafika muda mimi ushemeji nikawa nimeukubali. Saa fresh fresh fresh, karibu wa sana nini mwanangu, mwisho wa siku ikabidi we vile ndo urafiki vile.
Rafiki. Au sio?
Nafanyeje?
Ikakuwaje mpaka ikafikia hatua mkatundisha ikawa ndoa, mkaandaa mpaka mazingira ya ndoa, kanzu babu ukavaa kanzu, bimdada akavaa nguo yake swafi sana kabla ya harusi, ilikuwaje?
Si siku hiyo tulitoka kushuti ndugu yangu. Yani hizo vazi ni kwamba tulishuti kama asubuhi yake, kama usiku yake vile, kama asubuhi yake sielewi tena. Tulishuti alafu baadaye hivyo ikatubidi tuachie kapari kidogo. Yani ile ilikuwa party, lakini wasioelewa wanaelewa kama ndoa, lakini ile ilikuwa party haisi kusherehekea ambavyo tulivyofanya. Ikawa pale sijui ubwabwa nini fresh. Maisha akawa ameenda ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Lakini sasa hivi Nandy anaishi kwenu? Yeah.
Kwetu amna.
Yeah. Yuko wapi?
Najua mwenyewe.
Kwa hujui?
Mimi sijui.
Una habari zake sasa hivi?
Sina.
Ilikuwaje sasa ambao unasema kuwa huna tena habari zake?
Mimi si nipo busy kidogo ndugu yangu. Lakini napangilia kwenda kumwangalia rafiki yangu.
Rafiki yako Nandy.
Yeah.
Au sio? Lakini yale mambo alikuwepo.
Mambo gani?
Mahusiano.
Amna.
Chochote hakuwepo.
Amna.
Lakini
Mimi nilikuwa kwenye mahusiano na rafiki yake, kwa hiyo nisingefanya hivyo.
au sio?
Yeah.
Lakini ule ushemeji Mchina the best lady.
Kwa na Mchina huyo. Yeah. Boss lady ndo alikuwa mpenzi wangu.
Mchina the best lady.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Ye, labda tugusie kwanza huko. Mchina ilikuwaje mpaka ikatokea hiyo?
Ya Mchina.
Yeah.
China mara ya kwanza kipindi nilikuja huko sinitongoza.
Yeah.
Tukawa tumetongozana fresh tu, tukawa wapenzi. Muda wa Avril Simba huu.
Yeah.
Kwa kipindi yeye akawa ameniambia subiri, subiri Avril Simba sijui aende Marekani, sijui nini, sijui nini.
Yeah.
Tukawa tumeishia hapo. Baada ya kuona pia Avril Simba ni kama ndugu yangu, tukawa tumeisha. Lakini mwisho wa siku mwanangu, panapokuwa utamu ndo kama hivyo. Sikujali, nikarudi tena.
Ukarudi.
Karudi tena ndugu yangu.
Hauelewi.
Mwanangu, sijielewi mwenyewe.
Yeah.
Baada ya kuona utamu kwa hapo, tena karudi zangu. Ndo hivyo. Sema naye kwa sababu ya hili swala hapa. Ndo kama hivyo mwanangu, ila nimeona ameniita pale chini pale.
Yeah.
Ameniita pale.
Inawezekana pale kuna issue.
Mkaongea.
Sijui. Sijui kama ndo comeback sijui nini yani. Ila ameniita pale.
Lakini wewe na Mchina sasa hivi mawasiliano yako vizuri?
Ya, tunawasiliana, ni rafiki yangu nani kabisa, yani wa karibu sana.
Ni rafiki.
Lakini ule ndindindi sasa ndo bado kidogo kwa sababu ya haya aliyopita, na hapendi kuelewa kabisa.
Au sio?
Yeah.
Lakini hisia zipo.
Nahisi.
Au sio?
Yeah.
Vipi kuhusiana na Avril kwa aliko akisikia kuwa ndugu yake kama wewe unamtokea baby lo wake, itakuwaje?
Akiweza amfuate mke wangu, ila sidhani, kwa sababu mke wangu mimi ananipenda na huyu angekuwa anampenda singefanya hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo sidhani kama anapendwa hapo.
Au
Yeye abaki na shangazi yake huko Marekani ambaye yupo naye sasa hivi, basi fresh maisha na yeye alishangazi.
mshangazi.
Na kingine ni kwamba Avril Simba ni mwanangu. Kwa hiyo akishakasirika kwa kuhusu masuala ya wanawake, bana atakuwa amezingua. Na sidhani kama anaweza akazingua. Maana ni mwanangu ya.
Nakubali sana.
Yeah.
Ya, labda tuzungumzie hapo hapo kidogo. Labda akiweza ampate mke wako. Kwa hiyo umemtoa mke wako sadaka.
Hamna. Siwezi nikafanya, kwanza nimekosea. Yaani mke wangu mimi, mke wangu mzuri bro.
Yeah.
Mke wangu mzuri sana mashallah.
Au sio?
Mke wangu mimi, riziki wangu. Mke wangu anaitwa Gigi.
Jiji.
Gigi, mwache huyo, mzuri sana.
Au sio?
Yaani ule bila mimi.
Hawezi.
Mwanangu. Sema ndo hivyo tu, wenye mashangazi zao waishi, wenye mabibi manani waishi huko. Mimi niko pale pale, au wengine sijui wanani watabaki kuwa nyuma tu.
Au sio?
Watabaki kuwa watu wenye kupitiwa, kupita fresh.
Da.
Yeah.
Nakubali sana.
Fanyeje ndugu yangu, maziwa yapo.
Au sio? Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka jina leo ni Film Story na Nazda Boy. Ni mmoja kati ya vijana ambao anatokea nchini Marekani. Anakuambia akuenjoy sana life ya hapa kwa sababu anakuja kuenjoy pia huku ashajipatia jiko huku pia. Anakuambia Mchina the Boss Lady ndo sasa hivi tunaelewa tena vijana hawa. Kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka jina hapa na Alexander TV once again. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Au sio bwana? Na leo ni Film Story na Nazda Boy. Ye, labda sasa hivi Mchina, ha? Mambo yanaendeleaje
Blaza, mimi sitaki kuongea sana kuhusu Mchina, lakini mimi nashukuru sana mahusiano ya mimi na Mchina kwa sababu natarajia mtoto ndugu yangu.
kwa Mchina?
Na kwa Mchina ndio maana nataka sana sana yani anisamee, maana tulizinguana na japo TV hizi hapa zinajua kwamba anisamee mwanangu, natarajia mtoto pale.
Yeah. Unamuelewa sana.
Yeah, nafanyeje ndugu yangu? Mtoto ndo kila kitu ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Nafanyeje?
Mchina the Boss Lady.
Mchina huyo.
Nazda amekufa ameoza.
Ni Mchina huyo.
Au sio?
Hebu mwache huyo. Yeah.
Nakubali sana.
Tuwafanyeje ndugu yangu, ndo hapo hapo.
Okay, poa.
Yeah, tunategemea
Yeah. Mlee pale.
tulee hapo hapo.
Sio.
Yes.
Nakubali sana.
Hao wengine tupa tu hapo.
Tupa tu. Akina Nandy wa Camp. Tupa tu.
Sasa ni rafiki yangu huyo.
Rafiki yako.
Siwezi nikamtupa. Wengine tu hapo.
Au sio?
Si unajua
Yeah. Okay. Neno la mwisho kwa Mchina the Boss Lady kwa mdau hapa.
Anampenda sana na pia anisamee tulee, na ningeomba kabisa kwa sababu nilifurahi sana alivyokuja kaniambia kuhusu mtoto, na ningependa pia iwe hivyo hivyo.
Kwa Mchina sasa hivi tayari.
Eti mimi nakwambia serious bro.
Tayari.
Yaani mkamtafute labda mmoja mwanangu.
Kwa Mchina sasa hivi ana ujauzito wa Nazda.
Yaani niombe msamaha tu ndugu yangu, tulee, tunafanyeje?
Au vipi? Nazda sasa sababisha.
Yaani mwanangu tunasubiri mtoto tu. China nampenda sana mwanangu.
Au sio?
Yeah, nampenda sana.
Nazda Boy ashacha sababisha, au sio bwana? Monyama inakuwa ni zaidi sana, au vipi? Kwa hiyo tayari pale ushacha unasawazisha kila kitu.
Yaani pale natarajia ndoa sasa, kama mnaijua ndoa ndio itakuwa pale kwa Mchina sasa.
Yeah. Kwa Mchina.
Yes.
Au sio? Ukienda utarudi tena au ndo hapa hapa tu?
Nitarudi.
Utarudi tena.
Nitarudi.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Nitarudi ndugu yangu.
Au si kama hili swala la Mchina kuchukua ujauzito wako itamuaffect sana Mstela kule Avery?
Haliwezi kwa sababu nikizani Avery ana wake. Ana wake Marekani.
Ana kwake tayari.
Ana wake Marekani.
Wake wengi.
Yaani sasa, yani hapo wewe mwenyewe jifikirie sasa. Mtu kama huyo jamaa hawezi akakosa nani wanawake.
Au sio?
Kwa hiyo sitaki kuongelea huko sana kwa sababu Avery ni nani mwanangu.
Au vipi?
Lakini Mchina akishazaa anatuzalia wote.
Au sio?
Yeah, yani analea.
Avery anatalea.
Analea.
Au sio?
Si mtoto wake.
Nakubali sana.
Mtoto wake ndugu yangu.
Da. Kwa hiyo sasa hivi Mchina pregnancy anayo.
Alafu namuona pale nani sasa hivi tu hapa.
Au vipi?
Namwangalia tu hapo chini hapo.
Unamwangalia mtoto mkali.
Ah, mwache mtoto wallahi.
Da.
Shakufa pale.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay. Okay, sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa Nazda Boy pia.
Napenda sana na Alexander ni TV ya kwetu sote ndugu yangu. Yeah, hii TV nilianza kuikubali muda. Nilianza kuikubali muda na sisi wote tuifuatilie na sisi tupate kile kinani kisilver kile wanaita.
Yeah.
Tupate silver, TV ya kwanza kupata silver. Kondo kama hivyo ndugu zangu, na pia my fans ni kwamba tarehe ngapi? Najua ni tarehe
Leo.
najua ni mwezi wa 6 tarehe kama 10 hivi tukutane wapi? Tukutane Kansas City. Kansas City. Pale napata nani? Napata tunzo kudadeki. Napata tunzo, hamna cha Gaspar, hamna cha nini, hamna cha nani. Napata tunzo mimi Nazda Boy.
Au sio?
Hebu jueni hilo. Tarehe ngapi leo? 13. Andikeni.
Au
Alafu nyinyi nawatumia picha. Nyinyi nawatumia picha Da Festa pale.
sio?
Nimemaliza. Nazda Boy.
Nakubali sana.
Allah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G. Kwenye exclusive interview siku ya leo nilikuwa na Nazda Boy, au sio bana? Behind camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, niko na director Picha. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.